Ndugu mtazamaji wangu, ni kukaribishe wewe ambaye siku zote tuko pamoja katika kuhakikisha kwamba unapata zile update za nguvu kabisa na yale yaliyojificha usiyoyajua kuhusu anga za burudani ndani ya Bongo lakini pia nje ya Bongo. So ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisahau kusubscribe, kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu. So bana, mambo yamezidi kuwa mengi sana, lakini tukubali ama tukatae, miongoni mwa mastaa Bongo ambao wamefanikiwa kuteka hisia za mashabiki wengi wa burudani, hakuna mtu ambaye hataweza kumtaja msanii Diamond Platnumz, ambapo tunajua kabisa siku zote tumekuwa kukikosekana ama amekuwa akiwa hakosekani kwenye listi ya wasanii ama msanii ambaye anaweza akamfikia mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo mahusiano yake, kazi zake, familia yake na hata utekelezaji wake ama uwekezaji wake kwenye miradi mbalimbali na kusaidia watu vimekuwa ni vitu ambavyo vinamweka kwenye peak kila siku, kwa sababu bwana, mambo anayofanya mtu mzima Diamond Platnumz hauwezi kumkompea na msanii yoyote hapa Tanzania, na ndio maana siku zote anaonekana akiwa wa tofauti, akiwa wa kipekee ukitofautisha ama ukilinganisha na wasanii wengine. Basi bwana, ikiwa weekend iliyopita tarehe 18 timu nzima ya WCB ama Wasafi waliandaa show bab kubwa ya kumtambulisha rasmi msanii mpya wa kike wa lebo hiyo, ambayo hapa simmaanishi ama simzungumzii mwingine ila ni Zuhura Kopa maarufu kama Zuchu, ambalo tukio hilo bwana lilikuwa miongoni mwa matukio makubwa ya kiburudani hapa Bongo na miongoni mwa matukio ya kihistoria katika tasnia ya burudani ndani ya WCB na Tanzania kiujumla, kwani lilifanikiwa kuteka attention ya wapenda burudani wote Bongo na mastaa makubwa kabisa, wanasiasa na wapenda burudani wote Bongo, macho yao yalikuwa kwenye show hiyo. Na asikwambie mtu bwana, show ilikuwa babu kubwa sana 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 sana. Basi bwana, katika eventi hiyo watu walikuwa wana expect kumuona Diamond Platnumz akiwa ameambatana na mwenza wake, ambapo kila mtu alikuwa anajua kabisa mtu mzima Diamond Platnumz siku hiyo atakuwa lazima ataenda na mwenza wake ama mpenzi wake ambaye sasa hajulikani ni nani. Ambapo bwana, masaa machache yaliyopita kabla ya show kuanza, Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika, kama unavyojua red carpet inahitaji wa ubavu wa kushoto, na mie ndio sina basi tena, nisaidieni kunichagulia hata wa kuingia naye tu kwa red carpet ya I am Zuchu Mlimani City leo. Baada bwana ya kuposti, baada ya posti yake hiyo, basi wadau wengi walihisi kuna surprise watakutana nayo pale, huku wengi wakihisi kuwa Diamond Platnumz ataingia ukumbini na Zari the Boss Lady, ambaye kwa siku za hivi karibuni wamekuwa na ukaribu mkubwa sana, hivyo watu wengi wakiwa wanaamini mtu mzima Diamond Platnumz ataingia na Zari the Boss Lady kwenye ukumbi mkubwa, lakini jambo ambalo halikuwepo mwanzo kuthibitisha tetesi zile, Diamond aliawahi kuulizwa na waandishi kama Zari the Boss Lady atakuwepo, na Diamond aliwajibu kwa kifupi, show hii ni kubwa, karibu kila mtu anatamani kuwepo, hivyo fans tegemeeni chochote kile. Lakini bana, tofauti na ilivyotegemewa, Diamond alitinga ukumbini akiwa na msanii wake Zuchu, kitendo ambacho kiliwakata maini watu. Watu waliotegemea kumwona akiwa na baby mama wake, lakini mtu mzima Diamond Platnumz haikuwa hivyo, alikuwa na msanii wake Zuchu wakiwa pamoja, Zuchu akiwa pembeni ya mtu mzima Diamond Platnumz. Basi akiwa ndani, Diamond alionyesha kuwa busy na event, huku akiwa hayuko attached kwa mwanamke yoyote, tofauti na Hamisa, Wema na wengine ambao alipata fursa ya kucheza nao mziki. Lakini bwana, katika tukio hilo kuna warembo kibao ambao walitokea wakiwa wamewaka bala na kupendeza kwenye red carpet ya tukio hilo. Lakini kitu ambacho kiliwaacha watu na maswali kibao ni kitendo cha mama yake mzazi Diamond Platnumz, Mama Dangote, kumposti mrembo mmoja tu zaidi ya mara moja katika ukurasa wake wa Instagram na kutoweka caption yoyote, kitendo ambacho kiliwaaminisha watu huyo ndio mrisi wa Tanasha Donna. Bwana, tunajua kabisa haiwezekani Mama Dangote akaweza kumposti tu eti mwanamke from nowhere, from no any reason. Lazima kutakuwa na kitu ambapo mashabiki bana wameanza kuhisi kitu fulani, ambapo wafuatiliaji na mambo walienda mbali zaidi na kulinganisha hadi nguo walizovaa Diamond Platnumz na mrembo huyo ambaye anajulikana kama Jihan Dimack, ambaye aliwahi kunyakua taji la Miss Universe mwaka 2016, mwaka 2017, ambayo moja ya komenti kutoka kwa posti hiyo ilisomeka, huyo ndio mkwe wako, watu wazima tushaelewa, maana hadi nguo wamevaa sare sare. Basi bana, ukiachana na nguo, wadau waliendelea kutoa maoni yao kwenye posti hizo alizoziweka Mama Dangote. Kati ya wote umemwona huyo tu, tushamjua shemeji wa taifa. Komenti nyingi kutoka kwa wadau ama mdau wa lebo ya WCB ndiyo iliwaaminisha zaidi wanazengo. Mimi mwanao najua na ninatambua malengo yako, msimamo wako, na hujawahi kufeli hata siku moja boss. Mama Dangote, wacha vijuso wajitekenye wenyewe, kiama chao mwezi wa 8 au wa 9. E bana, wadau wa mambo ya ufukunyuku walienda mbali zaidi na kudai kuwa sio kawaida kwa Mama Dangote kuposti picha za warembo kwenye matukio kama hayo, hasa hasa kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hivyo kitendo cha kumposti Jihan zaidi ya mara moja kinaashiria kuna ukaribu kati yao, na ukaribu huo unaweza kuwa ni ukaribu wa mtu na mke wake. Hivyo bwana, watu wengi wameweza kusema kwamba Jihan bana, inawezekana na mtu mzima Diamond Platnumz wanadeti, kwa sababu haiwezekani uniambie eti Jihan awe na ukaribu na mtu mzima Diamond Platnumz, au tumeona kabisa Jihan anakuweje na ukaribu na Mama Dangote. Ni vitu viwili tofauti kabisa, ambapo watu wanasema inawezekana ukaribu huo ukawa umeletwa na mtu mzima Diamond Platnumz, bali si vinginevyo. Watu wengi wamezidi kuongea mambo mengi sana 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 kutokana na ukaribu wa Jihan na familia ya mtu mzima Diamond Platnumz, na watu wakisema kwamba watu hakuna watoto, watu washaelewa kwamba hapa ni mapenzi kati ya mtu mzima Diamond Platnumz na Jihan. Hivyo watu waache kuongea mambo mengi sana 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 kuhusiana na swala hili hapa. Hivyo basi mtazamaji wangu, kutokana na mambo kama haya, kutokana na issue kama hizi hapa na mambo mengi ambayo yameweza kutokea sana sana sana. Hivyo basi mtazamaji wangu, wewe unahisi je, ni kweli kabisa Jihan anaweza akawa ndio mke mtarajiwa Diamond Platnumz au unaonaje? Hivyo basi watu wengi wakiwa wanazungumzia kwamba, ama asilimia nyingi wanasema kwamba inawezekana kabisa Jihan ndiyo mwanamke wa Diamond Platnumz ambaye anataka kumuoa, lakini tu anaona yasiwe mengi na wala asimtangaze kwa sababu atakuja kuleta uhasama mkubwa sana. Basi mtazamaji wangu, ikiwa unaambiwa kwamba siri bana, siri ya mtungi aijuae kata, hivyo ni ngumu sana kuelewa chochote kati ya mtu mzima Diamond Platnumz na Jihan kama kweli Ataolewa ama atachezewa? Watu wanachosubiria sio Diamond Platnumz kudate na Jihan, bali wanachosubiria, je, ni kweli mtu mzima Diamond Platnumz ataweza kumuoa Jihan? E bana, mimi ni sign out. Usisahau kucomment hapo chini, kutoa maoni yako, lakini pia kusubscribe, kutani on notification ili uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu. Bye bye.